Bunge la Jamii. Bunge la Jamii ni kitu gani? Basi hapa studio ninaye Seleman Bishagazi, mwakilishi wa Bunge la Jamii kutoka Kipunguni, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Lakini pia naye Bi Fatma Abdurrahman, mwakilishi wa Bunge la Jamii, hali kadhalika kutoka huko Kipunguni. Karibuni sana studio na tuanze. Bunge la Jamii ni kitu gani hasa na shughuli zake?
Okay. Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Selemani Bishagazi, ni mwakilishi kutoka Kipunguni, lakini ni mshirika wa semina za jinsia TGNP mtandao. Bunge la Jamii ni mkutano au kikao ambacho wananchi wanakaa, wanawaalika viongozi wao, aidha awe mwenyekiti wa mtaa, diwani, afisa maendeleo, wote wa mratibu. Lakini wale viongozi wakija, hawakai wale viongozi kuongoza kikao, wanakaa kusikiliza matatizo ya wanajamii, alafu na wenyewe wanachangia mawazo kama wanajamii, mnaibua masuala mbalimbali yanayokera jamii. Mwisho wake nyote kwa pamoja, pamoja na viongozi, mnasema nini kifanyike na mnafanya nyie nyote kwa pamoja.
Bi Fatma, Bunge la Jamii limeanza lini hasa na uendeshaji wake kwa muktasari uko hivyo, ushiriki wa jamii kwa makundi yote, vijana, wanawake, wazee, umma kwa ujumla ukoje huko Kipunguni?
Bunge la Jamii limeanza toka mwaka jana, tumelianzisha na tushafanya mikutano kama miwili mitatu, na tunashirikisha jamii yote ya Kipunguni ikiwa vijana, wazee, wanawake, wanaume, vijana wote wanashiriki katika hilo bunge, na tunaibua changamoto za kuzijadili na tunazitatua kwa pamoja, na tunapata mapendekezo ya nini kifanyike katika lile bunge, na linashiriki kwa watu wote, rika lote, halijachagua mtu. Mradi ni mkazi wa Kipunguni ana haki ya kushiriki katika bunge la jamii.
Huwa linafanyika kwa mazingira gani? Mahali kikao kinapoendeshwa, mandhari yake, lakini pia na huduma zile za mkutano kwa maana ya viti vinapatikana wapi na gharama kwa ujumla.
Kwa bunge la jamii inafanyika popote tunapopendekeza sisi.
Tunataka tupate picha huko Kipunguni mnapolifanya.
Sisi kama bunge la juzi tumefanya kwenye maeneo ya shule kwa sababu ni maeneo ya wananchi. Siku nyingine tunaomba kwenye watu wenye kumbi, tunawaambia lengo tunafanya nini, tunakaa kwenye kumbi kwa kuomba tu na viti, tunakaa tunajadili. Kama ni sehemu inayouzwa soda, mtu ananunua soda yake, anakaa anakunywa, asiye na hela anakaa anasikiliza. Lakini labda ni akina, yani labda tuseme ni akina nani wameanzisha, si ndio hivyo? Yani wazo na kina nani. Kwenye mitaa mbalimbali kuna watu wanaitwa wanaharakati. Tumezoea sehemu nyingi sana mtu akishaitwa mwanaharakati, mtu maandamano, misuguano, kugombana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kugombana na mbunge. Ndo sasa sisi tunaoitwa wanaharakati tulikaa tukajiuliza, hivi sisi tunataka maji, tunataka kuondoa vibaka, tunataka maendeleo, na diwani huyu na mwenyekiti huyu na viongozi wote wanataka maendeleo. Badala ya kutengeneza misuguano, kwa nini tusiwaite kwenye kilingi kimoja tukakaa tujadili mambo yetu, badala ya kwenda kumdai tushiriki kuondoa changamoto. Kwa hiyo bunge la jamii waanzilishi wake ni wanaharakati ambao wanaharakati wanashirikiana na jamii kuibua maswala na kufanya nini kifanyike. Kwa hiyo ni hiyo kwamba ni wazo ambalo lilitoka kwamba tunakaaje kutatua kero zetu. Lakini kwa nini hatutumii mikutano ya serikali ya mtaa, mikutano ile ambayo ni ya kiserikali ya viongozi ile. Ile mikutano inakuwa ina nafasi ya kila mwananchi kukaa kuongea, kila mwananchi kutoa hela kwake, kwa sababu inakuwa inaongozwa. Mtu anasema unanyanyua mikono watu 10 na kwambia ongea wewe, ongea wewe. Huu mkutano ni wa wananchi wenyewe, sisi ndio tunaoendesha pale pale. Kwa mfano mimi ni spika wa bunge la jamii, nakaa hapo mbele naendesha mkutano. Kama ni mtendaji, kwa mfano vikao vyetu tunakuwa na mtendaji wa kata, mtendaji afisa maendeleo, wanakaa kwa wananchi, wanasikiliza kero. Kwa hiyo mwananchi kwanza anajisikia yuko huru kuongea, anajiona na yeye kwa siku moja na yuko juu ya kiongozi, kama anaweza akamwambia kiongozi jibu swali au sijibu kaa. Kwa hiyo ni kamkutano ambako mtu anajiachia, anaonekana ni wa kwake kama mwananchi.
Unasema una tofauti na ule wa kijamii kwa maana unaofanywa na serikali za mitaa.
Serikali ya mtaa,
Tofauti yake nini? Sababu pia kuna fursa pale na yuko mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kitongoji anayeendesha au wa kijiji kama ni kijijini.
Mkutano wa mtaa ule ambao unaitwa mwenyekiti wa mtaa, huwa maswali mengi yanaelekezwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba watu wanadai kwake, wanasema changamoto, wanasema mwenyekiti wa mtaa atatue. Ule unaoitishwa na diwani au mbunge, watu wanamuuliza maswali mbunge, jamaa ulitoa hili daraja, ulitoa hili nini? Sasa huu tofauti yake ni kwamba wananchi tunakaa, jamani, hapa tuna kero, Tuna kero kwa mfano ya gesti bubu, lakini tukiwa na diwani huyo sasa hatumdai, tunasema nini kifanyike, sisi wenyewe tunatatuaje? Kwa hiyo ule mkutano wa serikali ya mtaa anaambiwa unatatuaje. Huu mkutano wa bunge la jamii ni kwamba wote tunatatuaje.
Tunashiriki.
Pengine mwenzangu Grace ana maswali mawili matatu, lakini wakati anajiandaa upande wa ushiriki wa wanawake ukoje hasa? Bi Fatma, unawakilisha kundi la wanawake katika bunge la jamii Kipunguni,
Nashukuru. Kwa upande wa wanawake tuko vizuri,
kwa maana ipi?
kwa maana tunashiriki vizuri na tunajaribu kutatua hizo kero, kwa sababu mwanamke ndio changamoto kuu. Kama swala tuloliibua hili la vyoo, karibu asilimia kubwa wanawake limewaingia sana wao kama wazazi, wao ndio wanaopata tabu kushughulika na watoto wakati wanapoumwa, sababu choo kilivyokuwa yaani ukiangalia kwa shule za pale kwetu kuna shule ya Kilimani na shule ya Kipunguni. Shule ya Kipunguni ina watoto 2200, matundu ya choo 30. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa kila tundu moja linatumika kwa watoto 73. Shule ya Kilimani ina watoto 2051, ina matundu 8 ambaye hapo inachukua karibu watoto 256. Sasa ukiangalia hapo hawezi kuhemea watoto wote hao kwa matundu yale, ni lazima kutakuwa na uhitilafu. Ninapokuambia kuna watoto wakati wakipata hiyo break, mtoto anatoka mbio mpaka nyumbani zaidi ya kilomita 1 kwenda kujisaidia na haraka arudi tena shule. Sasa chukulia mfano kwa mwingine mbali nyumbani kwake, anafanya nini? Tutakuta pale pale wanahemea katika sehemu moja, na wengine wanapata matatizo. Kuna upande wa mabinti wanapokuwa katika ada zao wanapata tabu sana, umeona? Kwa sababu anakosa hata kuingia shuleni, yaani inabidi kwa ile hali ya choo inamshinda yeye, anaraziwa akae nyumbani. Sasa akishakaa pale nyumbani kwa mwezi anakosa siku 7 mpaka 6 tuseme. Sasa tukichukulia kwa muda wa mwaka, mtoto kama yule binti wa kike anakosa karibu siku 80 na kitu, anarudi nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo mwanamke
Haya, hii ni moja ya picha ambayo tunaipata kutoka katika bunge la jamii huko Kipunguni. Kwa muktasari, wakati Grace naona sasa yuko tayari anakuja na swali lake. Nini ambacho mmekiibua na mjadala ulikuwaje mpaka mkapata suluhu? Tupe kidogo, maana umejinasibu wewe ni spika wa bunge la Kipunguni.
Okay, kwa kikao kwa tangu tuanze, lakini kwa kikao cha juzi, hii tumekaa juzi Jumamosi. Sisi kama wanajamii tunafanya utafiti mdogo. Tulifanya utafiti mdogo, tukahoji wanafunzi wa shule ya msingi Jumapili, Jumamosi iliyopita ile, tukawahoji kupitia watoto wale wa Agenda Club, tukajua tatizo la choo shuleni ndio kero kubwa sana. Kwa hiyo tukaja tumebeba mada ya vyoo. Tulipofika kwenye mkutano, bahati nzuri pale tuna wenyeviti wa kamati, tuna wazazi wenyewe, lakini tulikuwa na wanafunzi wenyewe, yani wanafunzi wenyewe wanashiriki kwenye bunge la jamii. Wakasema nini kinachowapa tatizo. Lakini bahati nzuri kwenye jamii ya Kipunguni kuna madokta, wakatuelezea madhara ya mtoto haja ndogo inakuja na isubirisha, baadaye tunakuja kupata tatizo gani, wakaelezea kitaalamu. Lakini ule mkutano wa juzi umefanyika nusu kwenye eneo la mkutano, nusu vyooni. Tukasema wanajamii, watoto wetu ndio wanapata shida, twende tukaone. Tukahamisha mkutano, tukahamishia vyooni. Tukafika vyooni tukajionea hali halisi, na wazazi tukatoa shuhuda sisi wenyewe kwamba watoto wetu tunauguza UTI, gharama ya kutibu UTI ni shilingi ngapi? Kwa shida hii ni ya kwetu. Tulipomuuliza mtendaji wa kata alikuwa pale, akasema serikali hii kitu tushakipeleka, lakini ndio hivyo, tuko kwenye mpango. Sasa tuko kwenye mpango, wazazi wakatoa shuhuda pale pale kwamba wanetu sisi wakitoka wakiwa break hapa wanaenda nyumbani kujisaidia wanarudi. Lakini tukawa wanafunzi pale pale wanasema wanafunzi wenyewe, tukaja na suluhu kwamba inatakiwa wanajamii tuanze tuchangie.
Mkaja na suluhu ipi?
Mtu wa hali ya chini kabisa achange shilingi 2000. Kipunguni kuna wananchi zaidi ya 55,000. Mama, lakini kuna mtu mwenye gereji, kuna mtu mwenye duka, kuna mtu mwenye, yani wote watachangia, kuna watu wenye mashule, kila mtu atachangia kulingana na hali yake ilivyo.
Hali yake.
Lakini sisi ina maana kikao ni cha wanajamii. Haya maamuzi ya wanajamii, juzi tulikuwa watu karibu 110. Maamuzi ya wanajamii haya yanapelekwa kwenye uongozi wa serikali ya mtaa. Sasa hapa inakuwa kwa official, ili kusudi wale sasa tupeleke maombi kwamba jamani, tulikaa bunge la jamii kama wanajamii, pamoja kwamba tulikuwa nao, lakini sasa inaenda kiofisi sasa. Wao wanapitisha, tunapeleka nakala kata, wanapitisha, tunaanza kuchangisha.
Grace, umepata picha hapa ya bunge linavyokwenda huko Kipunguni. Pengine sijui na wewe unaishi Kipunguni au vipi, lakini unaweza ukawa una swali.
Hapana, mimi siishi Kipunguni, lakini nimefurahishwa sana na uamuzi wao.
Yaani ni jambo zuri, na nilikuwa nakuja hapo hapo kabla umeniwahi tu kidogo kwamba wamefanya nini sasa kutatua hizo changamoto ambazo zinawakabili. Na mpaka wakati huu labda Mheshimiwa Spika, mmefikia hatua gani katika kutekeleza hilo na kutatua changamoto hiyo ya vyoo katika eneo lenu la Kipunguni?
Hii ya vyoo mkutano tumefanya Jumamosi. Watu wako tayari kuchanga, watu wako tayari wanauliza saa ngapi, lakini kama wanajamii sisi hii ni ya kijamii ambayo ili kusudi tusiende tofauti na sheria za nchi inatakiwa kupata baraka kutoka serikali za nini za mtaa. Haya ni maamuzi ya wanajamii. Basi sisi tulikuwa na viongozi pale pale tumewalika kushiriki, lakini inaenda maalum sasa ipate baraka za serikali ya mtaa wapitishe.
Kwa hiyo baraka hizo ni leo, hiyo barua mnatarajia kuipata?
Tumeteua kamati pale ya ufuatiliaji ambayo ni ya wananchi. Tunaandika muhtasari, wananchi wa fulani fulani tulikaa kikao fulani, ni kama yani udhibitisho. Alafu ili kusudi hata nikigonga nyumba yako konkonko, hodi karibu, tunaomba ile 2000 tusione kama wahuni. Lakini umesema tumefanya nini? Bunge la jamii iliyopita la mwaka jana tuliibua masuala ya mimba za utotoni zinasababishwa na nini? Kuna gesti bubu ambazo mtu anaingia shilingi 1000 2000. Mpaka sasa hivi gesti bubu zote kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani tumezifunga, ilitoka ndani ya bunge la jamii. Bunge la jamii Gesti bubu 17 ambazo tumezifunga, lakini tuliibua ma PSI, mtoto anapewa shilingi 500 kwenda shuleni anaenda kucheza ma PSI yale.
Zilikuwa ngapi hizo gesti bubu?
Yale tulivyopeleka hoja kama tumepeleka PlayStation zile watoto wanakaa wanacheza magame.
Ma PS ni kitu gani?
Tukaamua tuliona zile watoto haendi shuleni anakaa anacheza, tukapeleka ombi kwa mheshimiwa diwani akazifuta. Lakini tuna maeneo hatarishi kama majumba ambayo hayajaisha, mtoto anapita, kuna mazingira ambayo si mazuri. Sehemu zote sisi wananchi sasa tumeamua hizi za kufyeka sisi, na sehemu nyingine ambazo zinahitajika gharama, viongozi mheshimiwa diwani kafanyaje? Kafanya. Kwa hiyo sasa hivi tunaanzisha ulinzi.
Basi
Na Rashid, kabla hatujasoma michezo, mama hapa alizungumzia suala la watoto wa kike hasa wakiwa katika ada zao.
Naona na wewe umekunja uso kabisa, umeguswa.
Nimeguswa kwa sababu kuna jambo moja la vyoo kuwa bora kwa ajili ya wale watoto kujistiri wakiwa kwenye ada zao, lakini kuna suala la zile taulo za kujistiri watoto pia wakiwa kwenye ada zao. Kama Kipunguni, wewe ni unawakilisha wanawake na unajua adha hiyo, nini mmefanya kuhakikisha kwamba mnawasaidia watoto ambao si rahisi kwa familia zao, hawana uwezo wa kufanikisha kupata zile taulo, kwa sababu mtoto kukosa siku 7 kwa mwezi, na umezungumzia hapa ni karibia siku nyingi sana kwa mwaka, ni inamwathiri sana mtoto wa kike.
taulo,
Mmefanya nini nyie kama wanawake kusaidia kuwapatia hizi taulo watoto wa kike wakiwa kwenye ada zao?
Naam, hilo ni swala ambalo tulikuwa tunalijadili na wanawake wenzangu, lakini kwanza tukianza kuiondoa hiyo changamoto kuu inayokabili katika vyoo, kwa sababu kinachomkwaza mtoto pale chooni, maji ya kutosha hakuna.
Maana nimekuuliza hivyo mjumbe wa Bunge la Jamii Kipunguni, kwa sababu choo ni jambo moja, lakini kama mtoto hajapewa kitu ambacho kitamstiri na akawa comfortable, hilo ni tatizo lingine. Mimi nadhani jitafakari, utanijibu baadaye. Sasa hivi tusome kwanza habari za michezo.
Haya, okay, inshallah. Inshallah.